Naam, ni siku pekee ambao tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana, tarehe 6 Disemba katika soko la utoaji wa ripoti ya bima ambapo imeweza kufanyika hapa katika ukumbi, naweza nikasema hivyo, wa Hyatt Regency maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Ali Upuju na hii ni Main FM. Kikubwa hasa tumeweza kusikia katika ripoti hiyo ambayo imeweza kutolewa na Dr. Saqware. Tutaweza kuzungumza na baadhi ya wadau katika soko hili la bima na tuko na Mr. Muhammad Matumula. Habari yako?
Salama salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, alhamdulillah.
Kwa ufupi tu katika ripoti hii ambayo leo hii imeweza kutolewa, ripoti ya mwaka 2022, nyie kama Zanzibar Insurance mmeipokeaje?
Kwanza kabisa nishukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo, maana tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana. Nikiwa kama mdau wa bima mmojawapo wa shirika la bima la Zanzibar. Kwa ujumla kabisa nisizungumzie kwanza kuhusu Zanzibar Insurance. Yaani kwa ujumla kabisa ripoti ni nzuri kwa ukiangalia kwa tasnia yote ya bima. Kwa hiyo ukiangalia ripoti imekuwa yenye mafanikio makubwa kwa mwaka 2022. Kwa hiyo inaonyesha picha kwa mwaka 2023 itakuwa ni nzuri sana. Kwa kweli mafanikio ni makubwa, inaonyesha soko linazidi kukua. Soko la bima linazidi kukua Tanzania, na kama ripoti namba zidanganyi kama nilivyosema hapo awali. Namba zidanganyi, na sisi kama Zanzibar Insurance tumefanya vizuri katika makampuni ambayo wameandikisha kwa faida. Maana kuna kuandikisha, tunaandikisha bima, lakini kuandikisha kwa faida, Zanzibar Insurance katika makampuni yanayoandikisha kwa faida tupo katika namba 3.
Mr. Matumula, mnajiona wapi katika ripoti ya mwaka 2023 hasa katika matarajio yenu na plani zenu ambazo nyinyi mmezipanga kama Zanzibar Insurance kwa wateja wenu?
Sisi matarajio ni kuwafikia Watanzania wengi. Tuwafikia Watanzania wengi, lakini pia tufanye kazi kwa kupata faida pia. Kwa hiyo tunajiangalia tutakuwa katika top 3 si tu ya kuandikisha kwa faida, pia kuwafikia Watanzania wengi, pia na kutoa bidhaa mbalimbali za, yani tunatoa product mpya za kuweza kuwakidhi Watanzania. Kwa hiyo tunaona kama Zanzibar Insurance kwa mwaka huu wa 2023, kwa sababu ukumbuke ripoti ya mwaka 2023 ndio itatolewa mwakani. Kwa hii tuliosoma leo ni mwaka 2022. Kwa hiyo mwaka 2023 tutaiona Zanzibar Insurance ambayo itazidi kuwa na mafanikio.
Shukrani sana Mr. Matumula.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Uwe na siku njema sana.
Asante sana.
Asante sana.